Asifiwe. Basi tunashukuru kwa sababu ya wakati mzuri siku ya leo, siku ya Jumapili. Tunamwabudu Bwana kwa tendo kubwa ambalo limefanyika. Tunajua tuko katika majira ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na bado kazi inaendelea, nguvu hizi zinaendelea, ziko katika kazi sasa hivi. Wiki ambayo imeisha niliwaambia katika kifo chake katika msalabani pale alipokufa, alipokata roho, kuna mambo yalitendeka karibu manne hivi na niliwaeleza. Kwa hivyo nikawaambia nitawafuatisha jinsi maandiko yanavyoenda, tukamtambue Kristo zaidi, maana tunapozidi kumjua zaidi na kujua kifo chake zaidi, kuna mambo mengi Bwana atatufunulia. Kwa hivyo kabla tuanze siku ya leo ya Jumapili ya leo, nataka tu tumshukuru Bwana katika maombi, alafu nitaanza kutoka mahali pale. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo Bwana pia bado unafanya kazi kubwa baada ya ufufuo wako. Neno lako naenda kuingia katika maisha ya watu wako. Wacha atakapowapata liwatie nguvu. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Basi ninataka leo tujifunze mambo machache ambayo tutayafahamu pia kupitia kwa kifo, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunajua baada ya kufufuka kwake alimaliza siku 40 akiwa bado yuko katika dunia hii kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Na kuna habari tu chache ambazo nitawafahamisha, kisha kutoka pale najua Mungu wetu atakuwa mwaminifu kwa kila njia. Tutasoma kitabu cha Yohana 20 kifungu cha 26. Biblia inasema kwamba basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe usiyeamini bali aaminie. Kwa hivyo kuna habari ambazo tunaziona sasa ya kwamba siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya 8 tangu kufufuka kwake. Bwana Yesu aliwapata wanafunzi wake wakiwa katika chumba kimoja, na mahali pale mlango haukufunguliwa, lakini ghafla walimkuta yuko katikati yao, na pale akawaambia kwamba amani iwe pamoja na nyinyi. Kwa hivyo ni muujiza ambao unaendelea kutendeka katika uwezo wa nguvu wa kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kaburi lile kumwachilia, kile kifo kukishinda akiamuka, kuna mambo karibu 7 yaliyofanyika yenye nguvu zaidi, na tukiyajua leo yatazidi kututia nguvu, maana siku 40 amekuwa miongoni mwetu, anatembea, na leo ni siku ya Jumapili, anasema amani iwe pamoja na sisi. Kwa hiyo kuna mambo nataka kuashiria tu hapa, karibu mambo 7 ambayo yatatusaidia tukajua uweza wa nguvu hizi za kufufuka, yaani lile kaburi kumwachilia akafufuka. Nilieleza kuhusu kukata roho katika msalaba, lakini sasa naeleza kuhusu kaburi kumwachilia akafufuka. Jambo la kwanza, kuna udhibitisho karibu vifungu 6 ama 7 ambavyo vinaonyesha thibitisho la nguvu za ufufuo wa Kristo. Tujue kwamba amefufuka, yuko hai, na kuna mambo lazima yafufuke ndani yetu. Kwa hivyo thibitisho la kwanza, yeye ni mwana wa Mungu. Aliashiria kuwa mwana wa Mungu, na ukisoma kitabu cha Yohana 10:17 mpaka 18 nasema ninao uwezo wa kuutoa uhai na pia ni uchukue tena. Kwa hivyo alionyesha uwezo wa kuutoa uhai na uchukue tena. Uwezo huu nilioutoa kwa Baba, maana alimaanisha aliutoa kwa Baba. Unaofanyika mwana unapokea uwezo kutoka juu. Kwa hivyo unapofanyika mwana, maana anasema kwamba kila anayempokea anafanyika kuwa mwana, na kama anao uwezo na ulitoka kwa Baba juu na yuko nao. Kwa hivyo tunapofanyika kuwa wana wakati tumempokea, tunapata uwezo kutoka mbinguni. Kwa hivyo kumaanisha kwamba unapata nguvu ya kuoperate kutoka mbinguni, unakuwa na mamlaka ya mbinguni, unakuwa na upya wa mbinguni. Dunia haitakutambua kwa mambo unayoyafanya, maana una power kutoka mbinguni. Mambo yako yote vile unavyovifanya ni vitu vipya vinavyogusa mbingu. Kwa hivyo Kristo alidhihirisha kuwa mwana wa Mungu alipofufuka. Jambo la pili ni uhakikisho wa kufa kwa mauti yake ya ukombozi, Warumi 6:4. Maana ukisoma Biblia pale maandiko yanatuambia kwamba tulikufa pamoja naye kwa ajili ya ubatizo katika mauti yake. Yaani Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Alifufuka, na kufa kwake ni jambo la kuonyesha kwamba Kuna ubatizo katika mauti tuliofanyika ndani yake na akafufuka. Kwa hivyo tulifufuka upya, ametuumbia maisha mapya ndani yetu, ametufanyisha uhai wa kuishi. Tunapata maisha yaliyo hai, maisha ambayo yana nguvu, maisha ambayo yana uwezo, kwa sababu tangu hapo mwanzo tuliishi maisha ambayo hayakuwa na nguvu, hayakuwa na afya, yanaitwa maisha ambayo hayana utamu, ama kwa njia nyingine maisha kilumbwa, yani hayana ladha. Lakini katika ufufuo wake tukapata maisha matamu. Maisha yetu ndani ya Kristo yanakuwa na mguso. Kwa hivyo tendo lake la kufufuka kutoka katika wafu, kutoka katika kaburi, kaburi kumwachilia pale, kifo chake kimenena ukombozi, kimeshika nafasi ya ukombozi, kutuweka katika maisha mapya. Kwa hivyo kuanzia mahali pale maisha yetu ni maisha yaliyo bora. Kwa hivyo hatuna maisha fotokopi, maana watu wengine tuliishi maisha ambayo sio yetu, maisha ya mateso, maisha ya vifungo, lakini kwa kufufuka kwake tumeregeshewa maisha bora. Ninaenda katika sehemu ya tatu inayosema kwamba pia kifo chake, kule kufufuka kwake Kristo, kifo hiki kimeashiria kwamba ushahidi wa hukumu kwa waovu. Na hiyo ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 kifungu cha 30, Biblia inasema ya kwamba maana tangia siku zile za mwanzo za uovu kitambo Mungu alijifanya kwamba haoni, lakini sasa anaziangalia kazi zake, anaangalia wanadamu na anasema kwamba aliye muovu atubu, asipotubu kunayo majira, kuna malipo, kuna mambo ambayo yanaachiliwa kwa ajili ya uovu. Kwa hivyo kifo cha Kristo kinasema kwamba amekuja kuchukua nafasi ya hukumu kwa ajili ya waovu. He is the controller of situation. Yeye ndiye sasa anapambana na hali. Amechukua vita vyetu, amechukua mateso yetu. Lazima mtu mwovu alipwe, lazima mtu mbaya alipwe. Mtu kama anatenda mambo maovu lazima atapata ujira. Kwa hivyo hapa tunahakikishiwa kwamba Kristo anatupigania, anayesimama kwa maisha yako akikutesa, anayesimama kwa maisha yako. Unasikia kuna wachawi, kuna waganga, mtu anafunga maisha yako, basi kifo cha Kristo kimesimama na malipo kwa ajili ya wabaya. Hapa ndipo utakapoona kwamba nguvu zinaanza kutenda kazi kwa wale ambao ni waovu. Katika sehemu ya 4 nasema kwamba ufufuo wa Kristo ni msingi mkuu kwa ajili ya karama ya Kristo ya Roho Mtakatifu na maisha ya kiroho kwa watu wake. Yohana 20 kifungu cha 12, alipokwisha kuongea na wao, alipokwisha kuwaeleza, maandiko yanasema ukisoma pale kwamba aliwavuvia wakapokea Roho Mtakatifu, kumaanisha maisha yao yalibadilishwa, kuna vitu vipya vilianza kutendeka ndani yao. Kuna sehemu ya kiroho mahali ambapo Roho wa Mungu angeingia akaanza kufanya kazi akitumia mwanadamu haikuwepo, lakini Kristo anapofufuka, kaburi linaposhindwa, mlango unafunguka, Roho wa Bwana anaingia ndani yetu. Hapa ndipo sasa unakuta maisha yetu yanabadilika, na watu wanaanza kuhubiri, kazi kubwa inaanza kutendeka. Kwa tumepata nafasi ya kufanya mambo makubwa kupitia kwa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuna power, tuna Roho Mtakatifu. Unaweza nena kwa lugha, unaweza pata ufunuo wa kiroho, unaweza tenda miujiza. Mambo makubwa yanaweza fanyika kupitia kwa ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo mlango mkuu wa kupokea Roho wa Bwana ulifunguliwa, na kupitia pale watu wakapokea upya. Ndipo sasa mtumishi wa Mungu anaweza inuliwa, miujiza mikubwa akaitenda. Mtu anaweza anza kuombea mgonjwa, mgonjwa akapona. Tunaweza toa mapepo kwa sababu ya nguvu za ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hii ni kazi ambayo Kristo amekuja kuziinua, kuziweka in force, na kisha akaturegeshea sisi katika maisha yetu. Mahali tulipo tuna matumaini makubwa kwamba kazi kubwa inaenda kutendeka kupitia kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Roho wa Bwana akapata makao ndani yetu ili atende kazi ya mabadiliko ndani ya maisha yetu na wengine, na kusababisha miujiza kutendeka, uvivio, uamsho, revival. Tunaposikia watumishi Mungu wanasema ya kwamba unabii unatolewa Kenya hii, ya kwamba wahubiri wakubwa watainuliwa, watatenda miujiza mikubwa, watu watakuwa na injili za kugusa maisha ya watu, ni kwa sababu ya tendo la ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu amefufuka, jambo hilo ni amina na linatendeka. Kuna uwezekano tuko hapo watumishi wa Mungu, uko pale unaponisikiliza, pengine nguvu hizi zitakujilia na utakuta Roho Bwana anaposhuka juu yako, mambo makubwa yataanza kutendeka. Hivyo alishinda kazi zote za ibilisi. Kwa hivyo ni uwezo wa ajabu. Kwa hivyo uvivio katika kanisa utaonekana, uvivio katika maisha ya wanadamu utaonekana, uvivio katika maisha yetu utaonekana, kwa sababu ya La ufufuo, kushinda kaburi. Bwana akisimama na mambo haya ambayo ni makubwa zaidi. Katika sehemu ya tano nasema kwamba ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo ulifungua huduma ya mbinguni, ulifungua huduma ya mbinguni. Na kuna huduma hii ya kipekee sana ya mbinguni ya maombezi kwa waumini, Warumi 7:23 mpaka 28. Maana nasema kwamba siku zote Bwana Yesu yu hai, kwa sababu alikishinda kifo mara moja ili aishi milele akiwa yuko hai, hafi tena. Wanadamu ndio hufa na wanamalizika, lakini pia amwaminie kuna uzima utatokea ndani yake. Kwa hivyo yeye yu hai, na vile yu hai yuko mbinguni, na maandiko yanasema, ukisoma pale anasema kwamba yeye anatuombea, ni mwombezi, ameweka kitengo cha watakatifu kupokelewa maombi yao. Ndiposa mwenyewe akiwa hapa duniani anasema kwamba lolote mliombalo ombeni kwa jina langu na mtatendewa. Bisheni mlango na utafunguliwa, ulizeni mnachotaka mtapewa, iwe tu kwa jina langu. Alijua anaenda kukaa kwa ofisi ya kupokea maombi ya watakatifu. Wapendwa, maombi yetu si bure. Yesu yuko hai. Vitu ambavyo tunaona havijafunguka, Yesu yuko hai, atatenda. Hata kama tunaona kwamba hatujaona yakifanyika, anashughulika sahi. Kwa hivyo yuko kwa operation ya ofisi ya maombi na ndiye mwombezi mkuu, anatuombea. Mpendwa, hatuwezi kuwa na shaka. Ndiposa unajua hata tunapopitia katika majanga makubwa kama haya ambayo tuko nayo, watu wameitisha maombi kila mahali, watu wanalia kila mahali, haya maombi yanasikika na kwa wakati wake tu, sababu Bwana Yesu yuko na nguvu na mamlaka, atajibu maombi. Hakuna jibu ambalo ombi litakosa kujibiwa kama Bwana Yesu tumeomba kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo hii inatusababisha kwamba kuishi maisha yenye ushindi yaliyofunguliwa mbali na mila, kwa sababu ya yeye kuwa katika ofisi ya maombi. Wapendwa, watu wengi tunaenda katika huduma tukiomba Mungu atufungulie magonjwa, atufungulie matatizo, tumefungwa, tuna vitu ambavyo vimetufunga, lakini tunapomuita Bwana Yesu, yeye anatufungulia njia hiyo kupitia kwa maombezi yake. Sehemu ya sita inasema kwamba ni uthibitisho ya kweli ya maandiko. Uthibitisho ya kweli ya maandiko. Kufufuka kwake aliweka neno la Mungu liwe hai, neno la Mungu liwe kweli, neno la Mungu liwe amina. Hiyo Luka 24 kifungu cha 44 na Matendo ya Mitume 2 kifungu cha 31. Alifanya neno kuwa hai, kuwa na power, kuwa na uwezo, kuwa na mamlaka, kuwa in force. Kupitia kwa kufufuka kwake, hili neno ndani yake kuna miujiza, kuna baraka za maisha yetu, kuna uponyaji, kuna kukua, kuna kuinulia, maana hii ndiyo pumzi yake. Kwa kufufuka kwake Kristo, hilo kaburi kufunguka tu, dhihirisho la mamlaka ya neno la Mungu lilisimama likawa liko hai. Kwa tunapohubiri tuna uhai ndani ya neno lake. Ndiposa leo naweza kukunenea kwamba kupitia kwa neno la Bwana ukafunguliwe, kupitia kwa neno la Bwana ukainuliwe, kupitia kwa neno la Bwana ukapone. Na hapa ndio pamebeba baraka zote za maisha yetu. Iwe ni laana zinaondolewa kupitia kwa neno la Mungu, huna kazi kwa neno la Mungu, uponyaji kupitia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo neno hili limebeba mambo makubwa zaidi. Namaliza sehemu ya mwisho inasema kwamba the resurrection of our Lord Jesus Christ is a foundation of our faith. Ni msingi wa imani yetu. Number 2 is a foundation of our hope. Ni msingi wa tumaini. Kwa tuna imani ndani yake na pia tuna matumaini ndani yake. Na najua kupitia hapa Bwana Yesu anaenda kutenda mambo makubwa zaidi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya 8 ukihesabu kuanzia wakati alipoingia katika kifo. Siku ya 8. Na hapa amepata mitume wakiwa katika chumba na anakuja kudhihirisha mamlaka haya. Na hapa unakuta kwamba Petro, kwa nini anapata muujiza wa kujengewa hekalu juu yake? Hakuna mtu angelimgusa Yesu, maana alikuwa na power. Lakini Petro amegusa mikono yake. Hapa anamwambia kuanzia leo wewe hekalu litakuwa juu yako. Kwa hivyo huyu Yesu tusimwache. Katika hizi siku 40 tutembee ndani yake. Miujiza yako imebebwa mahali hapa. Wewe mahali ulipo unaweza kuwa umepitia mambo kila aina, kuna matatizo ambayo uko nayo, kuna hali ambayo unapitia. Nataka niombe na wewe mchana huu wa leo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ukaweze kumlinda mtu huyu, mfungue, mlinde, mtunze, nguvu zako zikae juu yake, akafunguliwe mbali na mateso. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen, amen.
Mungu akazidi kuwabariki sana. Kwa hivyo katika ujumbe huu umebarikiwa ukiwa pale katika nyumba, pengine hujawahi kuwa karibu na ushirika wetu ama mtumishi yote, lakini neno limekugusa. Nataka tu nikakuongoze katika sala hii ya toba, ukampokee Bwana Yesu aingie ndani yako, kazi hizi kaanze kutendeka ndani yako sasa hivi. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, ingia ndani yangu ukanitawale, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nitakufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yangu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu amekupokea. Huyu ni mwanao sasa, mamlaka yakafanye kazi ndani yake, na muombea uzima, maroho ya kumtenga yakaweze kushindwa, ya kumwangusha yakaweze kushindwa. Mtie nguvu wewe ni Jehova, kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen, amen. Kwa hivyo mahali ulipo unaweza fanya mawasiliano na mimi, pengine na yule ambao mko na yeye pale, atakuelekeza vile utakavyofanya. Na nasema tu Mungu akazidi kuwabariki. Tunapokuwa katika majira haya, tuendelee kukaa katika maombi, maana tumtegemee Bwana. Nimeshawafahamisha vitengo ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kwa njia kama hizi ukapokee muujiza wako kwa majira kama haya. Kwa hivyo wacha Mungu akazidi kuwabariki zaidi. Wale waumini wetu na watumishi wengine ambao wako nje, mtafikiwa na ujumbe kama huu. Pia tuko katika mitandao yetu, kuna mafundisho tunaendelea nayo na tutaendelea kuwapatia habari kila wakati. Basi uko mahali pale unaweza kuwa na matoleo yako ya kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea. Nataka nikupe namba hii ambayo tunatumia kila wakati, 0715038907, 0715038907. Ukituma pale basi itakuwa ni ya baraka zaidi. Wale waumini wetu, hata mafungu zetu tuma pale pale. Una kitu unataka kubariki mtumishi wa Mungu na huduma hapo hapo, naye Mungu atazidi kuwabariki zaidi. Kwa hiyo acha Mungu awabariki, tutazidi kuendelea tukionana tena katika mambo kama nikueleza habari za Bwana, na Mungu akazidi kuwatia nguvu zaidi. Asanteni.